Kuelimisha, kukujuza matukio yanayojiri na kukuburudisha. Aidha, tunakaribisha maoni na malalamishi ya watazamaji wetu kuhusiana na vipindi vyetu au hitilafu za kimitambo katika sehemu unayotupata. Tuma maoni au malalamishi yako kupitia njia zifuatazo. Maoni na malalamishi yako yatashughulikiwa kwa muda wa haraka iwezekanavyo. Tunathamini sana utazamaji wako na tutafurahia kushughulikia maoni au matatizo yako. Al-Huda TV, mwongozo kwa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lahu القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Al-Habib Al-A'zam Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darasa hili la tafsir, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kukamilisha Suratul Jumua katika darsa lililopita, na tukasema biidhnillah katika darsa litakalofuatia tutakuja kuanza Suratul Saf. Suratul Saf kwa jamhuri ya maulama imeteremka Madina ama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, ingawa ipo kauli kinyume na hivyo, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas na Ata na Mujahid wakisema imeteremka Madina ama imeteremka Makka, lakini kauli ya wengi ni kuwa sura kama hii ni Madania. Suratu Saf ina aya 14 kama tunavyoiona katika misahafu. Suratu Saf katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka baada ya Suratu Taghabun na kabla ya Suratu Al-Fath. Imeteremka baada ya Suratu Taghabun na kabla ya Surat Al-Fath. Katika mpangilio wa kuandikwa Qur'ani iko kabla ya Suratul Mumtahina na baada yake ni suratu, ama imekuja baada ya Suratul Mumtahina na imefuatia baada yake Suratul Jumua, kwa kwamba tumetangulia kuifasiri. Kwa hivyo katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imekuja kwa nambari 108 kama tulivyosema, baada ya Suratul Taghabun na kabla ya Suratul Fath. Imejulikana katika vitabu vya tafsiri, katika misahafu, katika sahihi ya Imam al-Bukhari, katika Jamii ya Imam at-Tirmidhi kwa jina hili ambalo kwamba tunaliona hapa, Suratu Saf. Lakini ametaja al-Imam Suyuti katika al-Itqan kwa inaitwa vile vile sura hii kwa Suratul Hawariyin, sababu ametajwa ndani ya sura kama hii Al-Hawariyun. Lakini akataja vile vile al-Imam al-Alusi kwa sura kama hii imejulikana vile vile kama Suratu Isa, sababu ametajwa Saidina Isa mara mbili hapa ndani kama tutakavyokuja kuona. Kwa hivyo tukiangalia mkusanyiko wa majina tutapata ni matatu, tukikusanya na kauli ya al-Imam al-Alusi na al-Imam Suyuti, lakini iliyojulikana zaidi ni Surat As-Saf. Na Surat As-Saf kunazungumzia ama kunazungumziwa safu. Tumetangulia kusema kabla hapo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia Suratu As-Saf na Suratul Jumua na Suratul Munafiqun kutuambia kwa Waislamu wanafaa kuwa safu moja, watu wa kitu kimoja, shikane. Shona. Likipatikana ile safu kutapatikana jumuiko, Ambapo kwamba inapatikana katika Suratul Jumua. Lakini tutahadhari na tujue kuwa hakuna watu hatari katika kuvunja safu na kufarikanisha watu kama munafiqun. Ikaja Suratul Munafiqun baada yake. Kwa hivyo kila sura ina mafungamano na sura iliyokuwa kabla yake na mafungamano na sura iliyokuwa baada yake. Hata hii tukiangalia Suratul Saf, kabla yake kuna Suratul Mumtahina. Suratul Mumtahina kunazungumziwa mu'min kupewa mtihani. Yani mu'min asidhani kuwa atawachwa hivi hivi. Afahsibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Nadhani tumeumba tu hivi hivi na hamturudishwa kwetu. Kuna mitihani mu'min anapitia katika maisha yake. Sasa anayefaulu katika mtihani kama ule ndo anastahili kuwa katika safu ya waumini. Naam. Suratu Saf, nini sababu ya kuteremshwa sura kama hii? Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Salam ambayo kwamba imepokewa na wengi katika maimamu akiwemo al-Imam al-Hakim An-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihaini na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na vile vile al-Imam Ibn Abi Hatim katika kitabu Tafsir na al-Imam Ad-Darimi katika sunan yake. Wanasema ama wanapokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ambayo kwamba anaeleza nani? Abdullah ibn Salam. Sema tulikuwa na watu wakawa wanaulizana, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali zipi ama ipi ambayo kwamba ni yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahamu, wana shauq, wataka kujua ni ipi hiyo amali ili wapate kuifanya, wajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakaulizana, ayul a'mali ahabbu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Abdullah ibn Salam asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mtu kuja kuwasomea Suratu Saf. Akaja kuwasomea sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Kisha ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Naam, wameuliza kwa raghba kutaka kujua amali ipi inayopendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la kusikitisha ni kuwa wanapojuzwa na kujulishwa ile amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi, wanarudi nyuma. Wanapojulishwa ile amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahabbul a'mali ila Allah, imekuja jihadun fi sabilihi, amali yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupigana jihadi katika njia yake. Na pale wajua tena, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, jamaa pale hutafuta visababu, tungekuwa tunajua kupigana tungekuja na sisi, tungekuja na nyinyi. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba watu hawayapendi napokuja kadhia ya mapambano na nini. Sasa wewe ulikuwa na bidii ya kuuliza amali yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kisha unapokuja kujulishwa wewe ndio mwanzo kuiepuka. Kwa hivyo lima taquluna ma la taf'alun. Hii ni moja katika asbabu ambazo kwamba zimetajwa na maulama. Iko sababu nyingine vile vile wameitaja maulama, wakasema Allah ni kuwa watu walipoteremshiwa ayati jihad, kuna watu ambao kwamba walirudi wakaipa mgongo wakakimbia. Na anasema maulama, sura kama hii iliteremka baada ya ghazwat Uhud. Katika vita vya Uhud tunajua na tutajiwa mara nyingi kuwa njiani kwanza kutoka Madina kwenda Uhud kuna watu 300 walirudishwa na Abdullah bin Ubay bin Salul, rais wa wanafiki. Watu 300, na mtume hapo anatoka na watu 900, na yani thuluthi moja, one third ya jeshi lilirudishwa. Kwa hivyo kuna watu walikuwa waenda kisha wakarudi, wakakimbia. Mbali na hapo, ndani ya vita vyenyewe Yalipotokea ya kutokea, watu wakaasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Ruma, wale watu 50 waliowekwa katika Jabal Ruma kwa ajili ya kurusha mishale, Mtume aliwaambia musiteremke, mkituona tumeshinda, mkiona tumeshindwa katika hali zote msiteremke kabisa. Wale mabwana walipoona sasa kama kuna ushindi, akaona tutapitwa sisi na ngawira pale, wacha tuteremke. Wakaasi amri ya Mtume. Khalid ibn al-Walid akageuka na jeshi, kukawa na kimbwembwe kidogo. Kwa hivyo kuna watu walikimbia. Sasa nyinyi mumeuliza ayul a'mali ahabbu ila Allah, Amali gani yenye kupendekeza zaidi? Kisha mkifika kwenye amali hiyo mnakimbia. Sasa lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msoyafanya? Ndio pale ikaja katika aya pili. Na al-Imam Ata, kama sijakosea, katika maulama wa tabiina katika ilmu tafsir, anasema sababu ya kuteremshwa sura kama hii ni kwa kuna bwana mmoja alikuwa akijigamba sana, akizungumza sana, mimi katika vita narusha mishale sijui mingapi, mikuki kadhaa, mapanga napiga watu. Sasa alikuwa akijigamba, na yote yale anayoyasema hakuna hata moja alilotenda. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al. Kuna watu kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo kwamba hawajayafanya, wanaofanya wengine, lakini sifa taka kuzibeba wao. Sasa huyu bwana kidogo alikuwa akizunguka akiambia watu, katika Badri mimi nafanya hivi, katika Uhud nafanya hivi, na hakuna chochote alichokifanya. Mwenyezi Mungu akateremsha hii sura, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema kitu ambacho kwamba hamjakifanya? Kwa hivyo hizi ni asbab an-nuzul ambazo kwamba amezitaja maulama, yaweza kuwa zote zinaingia katika kuwa ni sababu za kuteremshwa sura kama hii, lima taquluna ma la taf'alun. Naam. Kwa hivyo tumesema inaitwa Suratu Saf, ina aya 14, imeteremshwa Madina, imeteremka kwa nambari 108 katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim baada ya Suratu At-Taghabun na kabla surat Al-Fath. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura kama hii kwa tasbihi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akatuambia sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Naam, imemtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsabih vilikuwa katika mbingu na vilikuwa katika ardhi. Tumetaja katika mwanzo wa suratu Al-Jumua kwa kule Mwenyezi Mungu ameanza na yusabbihu, na hapa ameanza na sabaha, na kule katika suratul A'la akatuambia sabbih, sabbih isma rabbikal a'la, yani imekuja kwa fi'li zote. Kwa hivyo ukiangalia hapa sabaha lillahi ni fi'l madhi, yusabbihu ni fi'l mudari, sabbih ni fi'l amr. Mbali na kuwa imekuja na fi'li zote tatu, ikaja vile vile na masdar. Ukirudi katika surat Banu Israil ama suratul Isra, ambaye subhanalladhi asra bi'abdihi layla ila akhir al-aya. Kwa hivyo kwa umuhimu wa tasbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akailete kwa sigha mbalimbali, huku kwa fi'li madhi, huku fi'li mudari, huku kwa fi'li amr, kule kwa masdar, kuonesha kuwa mu'min atakikana awe ni mwingi wa kumsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na zina fadhila nyingi tasbih, na tumetangulia kutaja katika durusi zilizopita. Mwenyezi Mungu atuambia sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, vimemsabih Mwenyezi Mungu vilioko katika mbingu na vilioko katika ardhi. Nini mafungamano ya tasbihi na haya yanayozungumziwa hapa, lima taquluna ma la tafalun? Kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa ikiwa nyinyi mtampa mgongo Mwenyezi Mungu mukakimbia katika vita, msione Mwenyezi Mungu anawahitajia sana na kuwa hakupatikani nusra bila nyinyi. Allahu ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu amejitosheleza, hawahitaji nyinyi.
Na ikiwa nyinyi hamuwezi kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mujue kuna viumbe tena si huku chini tu, vya juu katika mbingu na vile vile vya chini katika ardhi vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya nyingine, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu isipokuwa cha msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wanyama, si mimea, si chochote kile katika huu ulimwengu isipokuwa kinamsabih nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa viumbe vyote vinamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, hivi tukikosa mimi na wewe kutapungua nini? Na haimaanishi kwa viumbe vyote kumsabih Mwenyezi Mungu vamuongezea kitu katika ufalme wake, abada. Lau viumbe vyote vingekuwa havimsabih Mwenyezi Mungu, hajapungua chochote. Lau viumbe vyote vitamsabih Mwenyezi Mungu, havimuongezei chochote. Ni wewe tu ndio utakaofaidika. Angalia, imekuja hadithi ya mwisho katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili hafifu, mepesi katika ulimi, lakini mazito katika mizani siku ya Kiyama, na ni yenye kupendekeza sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yote ni tasbih. So wewe unapoleta tasbihi ni wewe unathaqilisha mizani yako siku ya Kiyama, unaifanya iwe nzito mizani ya mema yako. Wewe unapoleta tasbihi umeleta maneno yenye kupendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio utastafidi. Lakini kama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapungui chochote wala hakuna chochote kinachoongezeka kwa kuleta ama kwa kutoleta. Kwa hivyo sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Kisha akamalizia kwa kusema wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio al-aziz. Al-aziz ni al-ghalib, mshindi. Yani yeye ndio mshindi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yule ambaye kwamba atakuja kushinda. Anapoamrisha mwende mukapambane, basi yeye ndiye nani? Mshindi, yeye atakayewaruzuku nusa. Al-Hakim, mwenye hikma, kuonesha kuwa anapowaamrisha jambo hakuamrisha isipokuwa kwa hikma yake. Kwa hivyo fateni, yeye anafanya mambo kwa nini? Kwa kupitia hikma. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya ayyuhalladhina amanu. Na angalia utangulizi haukuwa mrefu, aya moja mstari moja pap, moja kwa moja kwenye maudhui. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini. Na tunasema daima tumeambiwa ukisikia aya kama hii ama maneno kama haya, tegea sikio, ni amri unaamrishwa ama ni katazo unakatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Angalia hapa hakuzungumziwi washirikina wala makafiri, kuzungumziwa walioamini. Na maana sifa hii iko paka kwa walioamini. Naam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Naam ya Rabb. Asema lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msoyatenda? Kwa nini mnasema msoyatenda? Yani mtu anachokisema chingine na anachokifanya. Wenyewe anakuambia khudhu biaqwali wala ta'khudhu biaf'ali, chukueni maneno yangu msichukue vitendo vyangu. Vitendo vyangu niacheni mwenyewe, nyinyi chukueni maneno yangu. Haiendi hivyo. Dawa inayotoka katika moyo inafika katika moyo, na dawa inayotoka katika mdomo huishia katika sikio, haingii ndani. Kwa hivyo ili iwe na athari ile dawa kwa watu, lazima kwanza iwe toka wapi? Katika moyo mwenyewe umefanyia kazi, unafanyia kazi kile ambacho kwamba unakisema. Lakini usiwe kama yule fi nahari khatibu wa billaili atibu. Kuna bwana ameonekana njiani chakari, amelewa usiku na chupa ya pombe. Sheikh wewe ndio tutolea khutba ya Juma wewe. Khatibu wetu mambo gani hayo? Hatari.
Ya ulama ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Ile mshairi asema, enyi maulama, enyi wasomi, enyi chumvi ya mji, nani atakayetengeza chumvi pindi chumvi itakapoharibika? Mwingine asema bilmilhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu, tutatumia chumvi kutengeza kile kinachoogopewa kuharibika. Ile samaki akitaka kuharibika, utaona anapakwa chumvi, anawekwa katika jua, anakaushwa. Chumvi inatengeza kitu kinachotaka kuharibika. Asema fakaifa bilmilhi in halat bihi alghiyaru, ile chumvi sasa ikitaka kuharibika itatengezwa nani? Sasa maulama, mashekhe, makhatibu wao ndio tarajiwa watengeze jamii. Sasa wakiharibika wao, nani atakayewatengeza? Sasa bwana amwambia shehe, wewe si ndo khatibu wetu bana? Anamwambia fi nahari khatibu mchana kweli mimi ni khatibu, wa billaili atibu na usiku napiga chupa. Kwa hivyo vitu viwili bana, wewe chukua ya kule msikitini, wewe ya khutba wewe chukua tu kule, vitendo niachie mwenyewe. La, hapendi hivyo. Lazima vitendo vyako viafikiane na maneno yako, ama maneno yako yafikiane na matendo yako. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika Sadat at-Tabi'in, katika mabwana wa tabi'in, alifatwa na baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa na mtihani ya utumwa. Kulikuwa na utumwa zama hizo, alhamdulillah umeisha. Wakamfuata akamwambia, ya Imam, wewe mashallah ni mtu ambaye kwamba unakubalika, watu wanakusikiliza kilima chako. Ya Imam, kwa nini huzungumzii fadhila ya kuacha huru watumwa? Akamwambia khair, inshallah. Wale mabwana wakija darsa inayofuatia wajue shekhe anakuja kuzungumzia hilo. Hakuzungumzia khutba, hakuzungumzia. Inakwenda na kwenda mwezi mzima shekhe hajazungumzia kabisa maudhui hiyo. Baada ya mwezi Al-Hasan al-Basri akaja kuzungumzia fadhila ya kuacha huru watumwa. Waliwachwa wengi sana mjini, ni mtu asikika, mashallah, kila mmoja akawa anaacha huru mtumwa wake. Wakafurahia wale mabwana, wakaona ombi lao limeleta natija, wakamfuata, ya Imam, mbona umechelewa? Tungekuwa huru kitambo sisi mwezi uliopita. Mbona umechelewa kuuliza watu lile ombi letu? Akamwambia, nilikuwa sijawahi kubahatika kuacha huru mtumwa, kwa hivyo nilikuwa natafuta kwanza mapeni ninunue mtumwa nimwache huru, nikija nikizungumza niwe ni jambo tayari mimi nishatangulia kulifanya. Angalia, subhanallah, hii katika kufanya. Anasema nikija nikizungumza iwe mimi tayari nishatangulia kufanya. Hivi ndivyo walivyokuwa. Hasemi mtu mpaka awe mwenyewe yuatenda kwanza. Lakini uje uwe mkali katika khutbatul Jumaa, jamaa qiyamul laili, wewe mwenyewe hata raka moja uswali usiku. Waswali mpaka jua la kupiga mgongoni, tafajiri ya kupita. Kwa hivyo yale maneno yafaa kuendana na nini? Na vitendo. Al-Imam An-Nakhai katika maulama wa salaf, alipokuwa anataka kupewa majukumu makubwa makubwa, alikuwa anakataa kabisa, akisema mimi kuna aya zanirudisha nyuma kila nikizikumbuka, zanifanya mimi nisichukue hatua kama hiyo. Gani? Moja ni hii, nyingine wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, mimi sitaki ni wakhalifu kwa kile ninachowakataza. Angalia, yani isiwe mimi nitawakataza jambo kisha mimi niende kinyume ni wakhalifu ndio nikalifanya. Sitaki kwenda hivyo. Sasa mama sema mimi hizi aya zinanirudisha nyuma kuchukua hatua kama hiyo. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini afwan, lima taquluna, kwa nini munasema ma la taf'alun, yale ambayo kwamba hamuyafanyi. Kwa hivyo siku zote tekana kile unachokisema ndicho ukifanye, ukifanyie kazi, kitakuwa na athari zaidi kwa nyoyo za wale ambao kwamba wanakusikiliza. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kabura maqtan inda Allahi, imekuwa kubwa Hasira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maktu anasema ni zaidi ya ghadhabu, zaidi ya hasira, hasira za juu sana. Kwa jambo lipi? An taqulu ma la taf'alun, kusema kile ambacho kwamba hamkifanyi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi yule anayefanya kitu kinyume na kile ambacho kwamba na nini anakisema. Subhanallah. Ndio maana maulama wakituambia wailul liljahili haithu lam ya'lam marra, ole wake yule jahil ambaye kwamba hajasoma hajui, kwa kutofanya, ole wake mara ngapi? Mara moja tu. Sema wa wailul lilalimi haithu lam ya'mal alfa marra, na ole wake anayejua kwa kutofanya mara 1000. Yani udhuru wa yule jahil ni kwa hakujua, lakini udhuru wake ni ngapi? Mmoja. Lakini huyo anayejua kisha asifanye, akaenda kinyume na vile anavyojua, ole wake mara ngapi? Hatari huyu. Yani wajua kisha ukaenda kinyume na kile unachokijua. Mwangalie yule bwana katika Banu Israili alizungumziwa katika Al-Qur'an Al-Karim, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Mwenyezi Mungu asema fansalakha anha, sasa tumempatia ayat zetu, amesoma, amejua mafunzo, lakini fansalakha anha, akajivua, akajinasua. Yani kana kwamba ile ilmu ilikuwa ni vazi vya amelivaa kisha akalitoa lote, yani akawa haifanyi kazi ile ilmu aliyokuwa nayo kabisa. Mwenyezi Mungu asema nini? Fa atba'ahu shaitan. Ngala khatari, shetani akamfuata yeye, sio yeye akamfuata shetani. Kuwa makini. Mwenyezi Mungu hakusema fattaba'a shaitana, akamfuata shetani, la, fa atba'ahu shaitanu, shetani ndio alomfuata yeye. Yani yeye akawa shekhe la shetani. Sasa yeye akawa ndo mwalimu wa shetani. Fakana min alghawina, akawa katika waliopotea. Maana hatari. Kwa hivyo mtu anapojua jambo ni masulia makubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kulifanyia kazi jambo kama lile. Kwa hivyo ni hasira kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala pindi mtu anapokwenda kinyume na kile anachokisema. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu, anapenda. Siku zote ukisikia hii lugha Mwenyezi Mungu anapenda, jitahidi kwenda kulifanyia kazi hilo. Na ukisikia Mwenyezi Mungu anachukia, jitahidi kuliepuka hilo. Hivyo inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda. Anapenda nani? Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, anawapenda wale ambao kwamba wanapigana vita katika njia yake, safa, wakiwa katika nini? Safa. Kwa hivyo kumetajwa vitu viwili, kumetajwa jambo, kumetajwa na namna ya lile jambo. Jambo lenyewe ni qital fi sabilillah, kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha kukatajwa haia, sifa lile jambo ambayo kwamba ni nini? Safu moja. Na Mwenyezi Mungu anapenda hili katika kila ibada, si katika jihad peke yake. Katika swala utasikia sawu sufufakum, zekeni sawa safu zenu. Tukija katika jihad hivyo hivyo walikuwa wakisawazishwa safu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika da'wa pia kutekana safu, yani watu wawe kitu kimoja. Leo maadui wa Uislamu wote wameshikana pamoja na khilafu zao za kimadhehebu, za kifikra, za kifalsafa, za kimawazo, zote wameziweka kando. Lengo ni moja, sio kupiga vita Uislamu. Wote wameshikana, wamekuwa safu moja. Ikiwa wao wanaweza kushikana wote wakawa safu moja kupiga Uislamu, nini kinazuia maduati walinganizi wa Uislamu nao kuwa safu moja katika kurudi shubha zao? Maana kwa hivyo safu tekana katika Kila kitu. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hili linafungamana sana na kipande hichi kinachokuja mbele hapa. Subhanahu wa ta'ala sema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, kisha akatupigia mfano akasema kaannahum bunyanun marsus, kana kwamba wao ni jengo sawa. Marsus, baadhi ya maulama wanasema lililoshikana, yani jiwe na jiwe limeshikanishwa na nini, na kama simiti ile likawa ni limekita, yani kwa maana ya nguvu, kwa maana ya thabati, kwa maana ya kutotingishika. Wengine wakasema marsus yatokamana na mada material ya risas, ambayo kwamba inafanya kile kitu kinakuwa si rahisi kuachana. Anasema na ndo aloitumia Sayyiduna Dhulqarnain kule kwa Yajuj na Majuj, kama ilivyokuja katika surat Al-Kahf, fal sema nini, taj'al lana kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ile sadda aliyojenga Dhulqarnain ilikuwa imetokamana na hiyo mada ya risas, ndio maana haweza kuja toka, watakuja kutoka baadaye, lakini imepita muda hakuweza kutoka kwa ile mada ambayo kwamba imetumika pale, material ambayo kwamba imetumika. Kwa hivyo bunyanu marsus ni jengo ambalo kwamba limeshikana vizuri, limeambatana kwa maana thabat, kwa maana ya kuwa nguvu, kwa maana kutotingishika. Yani watu watakana wawe hivyo. Sasa mwangalie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake anasema, mathali wa mathalul anbiya min qabli, mfano wangu mimi na mfano wa manabii waliokuwa kabla yangu. Anasema ni kama mfano wa mtu aliojenga nyumba akaipamba akaipendezesha, isipokuwa maudhi'u labina, sehemu ya jiwe, tofali moja tu, sehemu ya jiwe moja lile ikawa iko empty, hakuna pale. Sasa kila anayepita anasema nyumba hii imepungua nini? Jiwe, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ana labina, mimi ndo ile jiwe. Yani mimi nimekuja kukamilisha nyumba ya mitume. Ile kazi imefanywa na mitume na nini, ni kazi moja. Shona, ni jiwe juu ya jiwe ikishikanishwa na simiti, jiwe juu ya jiwe ikishikanishwa na simiti, kitu kimoja, na mimi ni mmoja katika hiyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fa ana albayt, mimi ndo nyumba. Unajua kuna watu katika kila zama, si zama zetu tu, kuna watu yeye anaona yeye ndo palace nzima yeye, yani hahitaji jiwe lingine. Ye si jiwe, ye nyumba nzima. Kwa hivyo bila mimi hakwendi, mimi ndo kila kitu, mimi ndo nafanya yote, wengine wapo wapo tu, sihitaji yote kusimama ubavuni mwangu. Hakwendi hivyo, lazima umhitajie mwenzako. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Tumeomba watu ni kwa ajili ya watu, sawa walioko huko ubeduini, walioko mijini, ba'dun li ba'din, baadhi kwa baadhi nyingine, wa in lam yash'uru, hata kama hawatohisi, khadamu, ni watumishi. Mimi nakutumikia na wewe unitumikia, Mimi nakutimizia upande wangu na wewe unitimizia upande wako. Shekhe letu Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh Muhammad Said Tantawi alikuwa Sheikhul Azhar, alikuwa akisema anta sheikhi fi takhasusika wa ana sheikhuka fi takhassusi. Anasema mimi ni shekhe lako, mwalimu wako katika takhasus yangu, na wewe ni mwalimu wangu katika takhasusi yako. Kila mmoja amespecialize katika jambo, sio? Kwa hivyo wewe umesomea medicine, hodari katika tiba, wewe utakuwa mwalimu wangu huko, nikiwa na dharura nitakuja kwako ya kitiba, lakini utakapotaka fatwa utakuja kwangu. Utakapokuwa na masala ya kisheria utanitafuta mimi, Na nitakapokuwa napata ardhi, Mwenyezi Mungu aturuzuku za kheri, nataka kujenga nyumba, nitatafuta nani? Engineer, sio? So kila mmoja ni mwalimu wako katika kile ambacho kwamba amespecialize ndani yake. Lakini usepe wewe, mashallah, wewe ndo kila kitu. Wewe ndo dokta, wewe ndo engineer, wewe sijui ndo muhandisi, wewe ndio kila kitu wajua wewe. Haliwi hivyo.
Umeona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe hilo somo, anasema ana labina, mimi ndo lile jiwe. Kwa hivyo ikiwa Rasulullah ni jiwe, pamoja na makamu yake na manzila yake, ni jiwe ambalo kwamba lahitajia mawe mengine yatengeze ukuta. Mimi na wewe tutakuwaje ukuta mzima? Tupo pamoja hapa. Ndio maana Sayyidina Musa alayhi salam alimwomba Mwenyezi Mungu nini? Waj'alli, asema nini? Alipomwomba ndugu yangu, asema Allahumma salli ala Muhammad, alipomwomba apewe nguvu kwa kupitia ndugu yake Sayyidina Harun. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Shukran Sayyid. Kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira ila akhir alayat. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Sanashuddu adudaka bi akhik. Sanashuddu adudaka bi akhik. Tutakupa nguvu adudi yako kwa kupitia ndugu yako, yani tutakupa nguvu katika nini? Katika da'wa yako kwa kupitia ndugu yako Harun. Na Sayyidina Harun akapata utume, na maulama wasema hakuna ndugu aliyemfadhili ndugu yake kama Sayyidina Musa kumfadhili Sayyidina Harun. Yani leo wewe ukisema mimi namfadhili ndugu yangu, ufanye nini? Namsomesha mpaka university. Ah, Mungu akujazie kheri. Mimi namtafutia kazi nzuri, Mungu akujazie kheri. Mimi namjengea nyumba, Mungu akujazie kheri. Sayyidina Musa alimuombea utume, akapewa utume Sayyidina Harun. Sasa kati ya wewe kusomesha, kujengea nyumba, kumpa kazi na mtu kupata utumi kwa kupitia ndugu yake, nani alomhudumikia ndugu yake zaidi? Sanashuddu adudaka bi akhi. Kwa hivyo kila mmoja anahitajia ndugu ambao kwamba atasimama ubavuni wake, watampa nguvu, watamuunga, watamsaidia katika eneo. Isiwe ni mtu anaona yeye ndo markazia, ataka afanye kila kitu. Naam. Kwa hivyo inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Mwenyezi Mungu atuambia hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao kwamba wanapigana katika njia yake safa, wakiwa katika safu. Kwa hivyo katika kitali safu, katika kila kitu kuhitajika nini? Safu. Na imekuja hadithi mbili zinazoonesha umuhimu wa safu, ambazo kwamba zote zimepokewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Moja iko kwa al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ma min khutwatin a'zamu ajra min khutwatin mashaha rajulun yasuddu bihi fajwa. Anasema hakuna khatwa ambayo kwamba ina ujira mkubwa zaidi kama ile khutwa ambayo kwamba mtu anatembea azibe pengo. Yani wewe umekuja umeona katika safu kuna nafasi ya kuingia mtu imewachwa wazi, ukapiga hatua kwenda kuziba lile pengo. Mtume asema ndio hatua kubwa zaidi, ndio hatua kubwa zaidi. Hatua ziko nyingi, kuna khatawati za kutoka sijui nyumbani kuja msikitini, wasamehewa dhambi, sijui zingine upewe ujira wa umra, ufanyike hili na lile. Lakini Mtume asema iliyokuwa kubwa zaidi katika ujira na malipo ni ile ambayo kwamba mtu anapiga kufanya nini? Kuziba pengo. Na hapa tuwe makini katika hatua ya kuziba pengo. Mara nyingi watu wanakosea. Sawa, wewe uko safu ya nyuma, umeona safu ya mbele imepungua sehemu, sawa, unataka kuiziba. Vipi utakwenda katika sehemu kama ile? Kwa sababu haraka tatu za kufatana zinabatilisha swala. Swala yataka utulivu, innama salatu tamaskunun wa tawadhu, tumeambiwa swala ni utulivu na tawadhu. Sasa wewe umesimama, sio hapa safu ya nyuma, safu ya mbele na nafasi, mkwenda 1 2 3 4, ndio ufike kwenye safu, umpiga hatua ngapi? 4. Makosa, haifai hivyo kupiga zaidi, kupiga hatua tatu za kufuatana. Kwa hivyo kitu utakachokifanya utapiga msamba, yani hatua kubwa. Sawa, piga hatua kubwa. Ikiwa una miguu mirefu, sawa, ya kukuwezesha kupiga hatua ya kufika mpaka safu ya pili, khairu wa baraka. Mguu wa kwanza hatua ya kwanza, mguu wa pili unakuja hatua ya pili. Ikiwa huwezi hivyo, umepiga ile hatua ya kwanza, leta mguu wa pili, simama kidogo pale, sawa, kwa muda wa kusoma aya mbili, Kisha piga hatua zingine mbili usimame katika safu. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo kuwa makini kwenye safu, kwenye swala hakutakikani haraka haraka nyingi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hakuna hatua ambayo kwamba ina ujira mkubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama hatua ambayo kwamba inapigwa kwenda kuziba nini safu. Ama hadithi ya pili ambayo kwamba bado ameipokea Imam, imetoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, na hii amepokea Imam Abu Daud katika sunani yake. Afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man wasala saffan wasalahu Allah, atakayeunga safu Mwenyezi Mungu atamuunga. Angalia kipande cha pili hatari eh? Asema waman qata'a saffan qata'ahu Allah, na yule atakayekata safu Mwenyezi Mungu atamkata. Angalia hatari hapa eh? Tukichukua mwanzo kwa safu ile ya kawaida eh? Wewe unkuja umeona safu imeishia pale, kisha wewe umekata umekuja kusimama huko. Hili ni kosa ambalo kwamba lafanyika mara nyingi. Yaani unaweza kuja ukaona mtu anasimama mwisho kule kwenye ukuta na safu haijafika kule. Kwa hivyo subiri watu ndio waunganishe mpaka wafike kwake. Makosa, wewe umekata safu. Hatari, Mwenyezi Mungu atakukata. Mwenyezi Mungu pengine tulikuwa tufanya baadhi yetu hatujui, lakini hatari, madamu tushajua tusifanye kitu kama hicho. Usikate swafu kabisa. Na hili linatokea mara nyingi sana katika swala ya tarawih. Ukija Ramadhani kuswali tarawih, utaona haya watu wanne wanasimama hivi, kuna nafasi za watu watatu tupu, alafu watu wawili wengine kule, yani shagala bagala wenyewe wasema. Zile safu za katwa kukatwa, makosa si sawa. Yani wewe ukishajua ukinyanyuka baada ya raka 8 hutoendelea tena, ukinyanyuka baada ya raka 4 hutoendelea tena. Ikipigwa salamu nyanyuka uende, ili imamu akisimama ile nafasi azibe mwingine. Lakini sasa wewe unasubiri mpaka imamu ashasimama alafu unainuka unakwenda zako, ile nafasi inakosa mtu wa kuiziba. Sasa tuwe makini sana, hadithi hii nzito. Hivyo man wasala safa, yule atakayeunga safu, wasalahu Allah, Mwenyezi Mungu atamuunga. Wa man qata'ahu, na yule ambaye kwamba ataikata safu, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkata. Naam, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba atawaunga ya Rabbi. Kwa hivyo Mola anatuambia inna Allah yuhibbu alladhina, yani Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba yuqatiluna fi sabilihi safa, wanapigana katika njia yake wakiwa ni safu. Kwa hivyo ingize hivyo hivyo, anapenda wale ambao kwamba wanasimama katika swala wakiwa ni safu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao kwamba wakishika njia ya kusoma wanakuwa safu. Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba wakishika njia ya kulingania kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa safu. Kwa hivyo kila kitu chatakikana kuna safu. Safu maana yake nini? Umoja. Safu maana yake nini? Mshikamano. Safu maana yake nini? Kusaidiana, kuelekezana, kushikana mkono. Hichi ndio kitu ambacho kwamba chatakikana. Sisi tumekuwa kila mmoja wale wanaosema mbange mbange, yani kila mmoja yuko kando kando. Inama yakulu dhibu min alghanami alqasiya, ama alkasiya. Imekuja katika hadithi, dhib yule mbwa mwitu hula yule mbuzi yule alojitenga yule, yani wakiwa pamoja wale mbwa mwitu hawakaribii kwa sababu wako wengi, lakini akiwa kando analiwa haraka. Yule mshairi anasema ta'ba rimahu idha ijtama'na takassura fa idha iftaraqna takassarat ahada. Ile mishale ile ikikusanyika, hebu upewe mishale 10 20 hivi, alafu ambayo ivunje kwa pamoja, utaweza? Huwezi. Sasa sema ikikusanyika ile mishale haikubali kuvunjika, lakini idha iftarakna, ikifarikiana, ukiambiwa shika moja moja, au utaivunja kwa wepesi, hata mtoto aweza kufanya. Lakini ikiwa pamoja ngumu kuivunja. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hivyo, yani kila watu wakishikana wakawa kitu kimoja, si rahisi adui kuweza kuvuka kuja kuwafitini. Na kila watu wakiwa kila mmoja yuko kivyake kivyake, ni sahali adui mla mmoja mmoja tu, kama kisa cha Thaurul Abyad.
Na Thaurul Aswad na Thaurul Ahmar, katika visa vya kikhayali ambavyo kwamba wanavieleza maulama, wanasema kulikuwa na ng'ombe watatu ng'ombe mweupe, ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu huko msituni. Anasema yule simba aliwafata ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi, akamwambia, jamaa, mna habari nyinyi? Huyu ng'ombe mweupe rangi yake inameremeta, rangi yake ina shout, inaonekana mbali sana, huyu atatuletea matatizo huyu, maadui kutoka mbali watakuja hapa watavutiwa na ile rangi yake. Mimi ungenipa ruhusa huyu nimtafune mimi, ili tusipatwe na matatizo. Ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi akamwambia sawa, ruhusa, asituletee matatizo. Akatafuna. Akaja akafuatwa ng'ombe mweusi, akaomba, da, hii redi nayo pia si ndogo hii, yaonekana mbali, huyu pia aweza kutuletea matatizo. Ruhusa, ruhusa. Akaliwa ng'ombe wa pili. Simba siku hiyo na njaa, aliyobaki ni ng'ombe mmoja, sio? Akimwelekea na kuja kumtafuna, hakukuwa na mazungumzo mingi. Yule ng'ombe alisema, ukiltu yauma ukila thauru al-abyad, mimi nililiwa kutoka alipoliwa yule ng'ombe wa kwanza yule mweupe. Yani kutoka ile siku nilisema aliwe yule, ndio ilikuwa nishatoa paka idhini ya mimi niliwe. Sasa ni hivyo, ukisema kila mmoja atakuwa kando na utamseti mwenzako kwa adui, ujue na chako kitakufikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wawe safu, watu washikane, watu wapendane, watu waungane, watu wawe kitu kimoja katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na katika kuihudumikia dini yake. Naam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutajia mifano miwili, mfano ya wale wanaounga safu na mfano wa wale ambao kwamba wanaivunja safu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutueleza katika sura kama hii kadhia Sayyiduna Musa alayhi salam na kadhia Sayyiduna Isa na hawariyina wake. Katika aghrad za sura kama hii ni kuwahimiza waumini kuwa na thabati, kukita katika imani yao na kutotingishika. Katika malengo ya sura kama hii ni kuwatahadharisha waumini kutokamana na kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutaona hapa katika aya inayofuatia hiyo, qala Musa liqaumihi lima tu'dhunani, ila akhiri al-aya. Vile vile katika aghrad na malengo ya sura kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha namna gani a'da'ul Islam, adui wa Uislamu wanavyoshikana katika kutaka kuzima nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atuambia yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, ila akhir al-aya. Kwa hivyo kuna malengo mingi makubwa makubwa katika sura kama hii ambayo kwamba tutayaona biidhnillah tukiendelea kuifasiri katika darasa zitakazofuatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe safu moja. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie kila ambaye kwamba anajaribu kututenganisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na maadui zetu ambao kwamba wanajaribu kutufarikanisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku i'tisam, mshikamano, aturuzuku upendo, aturuzuku undugu, aturuzuku kuwa pamoja. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Na swali zuri, ikiwa ni mwisho na hakuna vile waweza kurukuu, yani itakutoa wewe katika haia ya harakati za swala, hapo utakuwa wewe hujakata safu. Kata safu ni nafasi ambayo kwamba baada yake kuna mtu, hapo itakuwa ni mwisho wa safu. Kwa hivyo bora kuanza safu ambayo kwamba itakuwa ni nzima. Lakini na vile vile ndugu zetu ambao kwamba wanaswali kwenye viti, kuja kuweka kiti katikati ya safu pia ni mtihani. Vizuri mtu aende mwisho kule. Sasa ukiweka kiti katikati ya safu, yule anayeswali nyuma yako kwenye safu ya nyuma unapa mtihani. Kama kuna mtoto mdogo itakuwa sahali. Lakini katika kusujudu kuna kuwa na mtihani. Wallahu a'lam.